Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mitandaoni bwana, kuhusiana na tukio la Trace Music Awards. Ni moja kati ya vitu ambavyo bado sasa hivi vina make headline, watu bado wanavizungumzia kutokana na kwamba matukio ambayo yamehappen katika tunzo hizi kule Zanzibar ni mengi na ni ya moto, na kama unavyoelewa kwamba wabongo wako very active kwenye mitandao ya kijamii, basi tunalizungumzia hili swala over and over again. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba ukiachana na issue ya Marioo kuharibu show, ukiachana na issue ya Diamond kuua kufanya mambo mazito kweli kweli, maana tuliona Diamond alikuwa hatulii bwana, aliwasha kweli kweli moto. Lakini pia ukiachana na suala la Rema kuperform kwa muda wa dakika moja na sekunde 47 alafu kutimua. Lakini kitu kingine ambacho kimemake headline kule ni show ya Harmonize. Harmonize bwana ameua. Harmonize amefanya show kali. Hiyo lazima tumpe. Yani hiyo ni black and white kwamba Konde ni moja kati ya wasanii ambao ameperform. Umeona bwana eh? Na performance ya Harmonize bwana imemake headline kutokana na kwamba hata Diamond mwenyewe alikuwa excited. Wakati Diamond amekaa huko alikuwa anamwangalia Harmonize anabaki kucheka, kwa sababu Harmonize bwana ni mtu ambaye anajua anachokifanya, ni mtu wa vituko na kweli alikiwasha kweli kweli pale jukwaani. Yani hiyo lazima tumpe. Of course Harmonize ni mtukutu, huwaga ni mtu ambaye ana mambo mengi. Haeleweki sometime, anazungumza, analilia mapenzi na nini na nini, lakini akisimamaga jukwaani huyu jamaa huwaga anajitoa. Na hicho ndicho alichokifanya mbele ya wageni siku ya ugawaji wa tunzo za Trace Music Awards. Bila kusahau staili yake ile ya Manga Kiwe Remix, lazima ajidondoshe chini. Ni moja kati ya staili ambazo zimebaki watu walibaki mdomo wazi, hususan mwanamama Yemi Alade. Yemi Alade bwana ameonyesha jinsi gani ambavyo anavyokoshwa na Harmonize. Yemi Alade alikuwa na shauti, Yemi Alade alikuwa anapiga kelele kipindi Harmonize ana perform. Yemi Alade alikuwa yani yuko hoi kweli kweli, anapenda kile anachokiona pale. Na hata tuliona tokea kabla hata ya show, tulimuona Yemi Alade alivyomuona Harmonize alikuwa very excited, akasema the one and only Harmonize. Hii ni kutokana na kwamba hawa wawili wameshafanya ngoma mbili ambazo zilifanya vizuri sana Tanzania na huko Nigeria. Umeona bwana, kuna ngoma mbili ambazo Yemi Alade alifanya na Harmonize, zote zilikuwa ni hiti. Kwa hiyo Yemi Alade automatically amekuwa na hiyo respect kwa Harmonize. So Harmonize naye pia tulimuona akiwa anacheza Komasava ya Diamond, which ni kitu kizuri. Tukiwa kama Watanzania lazima tusapotiane. Tulipenda hicho alichokifanya pia jana, lakini baada ya hapo ni kwamba Diamond naye pia tulimuona akiwa anacheza, anafurahishwa au anatabasamu pale ambapo Harmonize alipokuwa ana perform Manga Kiwe Remix wakati anajidondosha chini. Yemi Alade huku nyuma alikuwa anapiga mayowe ya hali ya juu baada ya kumuona Konde Boy akiwa ana perform, lakini pia at the same time ni kwamba Yemi Alade alikuwa ana sing along. Nikisema ana sing along, yani anaimba pamoja na Harmonize. Wakati Harmonize ana perform wimbo wa Single Again, huku pia Yemi Alade alikuwa akiuimba. Kwa hiyo mpaka hapo unaelewa kabisa kwamba Yemi Alade bwana ni kipenzi cha Harmonize, Harmonize ni kipenzi cha Yemi Alade. Hiyo ni facts. So Diamond pia ameguswa na the way ambavyo kijana wake alivyokuwa anafanya show siku ile. Hiyo pia ni facts. Ukiachana na hayo yote, tukirudi kwenye pointi, unaambiwa kwamba kuna watu kadhaa wamekuwa wakilalamika kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vilitokea. Bwana, lakini kabla sijafika huko nataka nikuelezea hapa baadhi ya page ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na the way ambavyo hawa wakina Yemi Alade walivyokuwa na enjoy show ya Konde Boy, the way ambavyo Diamond mwenyewe pia alikuwa very excited kumtazama Harmonize anavyo perform na mambo mengine mengi. Umeona bwana, yani vitu ambavyo vilitokea kwa kweli siku ile ni vingi vingi sana, na tumejitahidi sana hapa Trend TV kucover almost each and everything, lakini ndio hivyo tena, kama tunavyosema kwamba muda ni mchache, bwana, mambo ni mengi. Umeona bwana, hizo ni moment za awali kabisa wakati Harmonize anaingia pale stejini, alafu huku bwana Yemi Alade alikuwa ana shout kweli kweli. Katika watu ambao walikuwa wanapiga kelele ni Yemi Alade. Yeah. Yeah, so ilikuwa ni moment nzuri sana kiukweli. Yeah, so ilikuwa ni moment nzuri na watu wengi sana waliona hiyo akisema kwamba bwana Harmonize wakati yuko stejini bwana alifanya watu wawe na furaha sana. Lakini pia vile vile kuna wadau hapo, kuna kamera zilimnasa Diamond pia wakasema kwamba bwana vibe la mashabiki kumuita Harmonize jeshi la mkosha mpaka Diamond vile vile. Umeona bwana, kwa Diamond mwenyewe alikuwa very excited kumuona Harmonize akikiwasha pale stejini. Yemi Alade ndo kama nilivyosema, yani Yemi Alade ni facts, yani ni kitu ambacho huwezi kukwepa. Kila ukiangalia hizi show za Harmonize, kamera zikirudi kwa Yemi Alade, Yemi alikuwa anacheka, anafurahi, anapiga makofi, anaimba naye na vitu vingine kama hivyo. So hii ni love ya hali ya juu. So pia vile vile kwenye Single Again ya hii pia ilikuwa ni moja kati ya favorite song kutoka kwa Harmonize. So tukirudi kwenye baadhi ya mistakes ambazo watu wameanza kuzinotice katika show ya Harmonize ni kitendo cha Harmonize kuwavalisha madancers wake brand ya DJ Khaled. Unafahamu kwamba DJ Khaled bwana ana brand yake inaitwa We The Best Music na ana hiyo brand ya nguo pia, clothing line inaitwa inaenda kwa jina hilo hilo la We The Best. Sasa wadau wamekuwa wakisema kwamba mtu mwenye brandi kubwa kama Harmonize alafu kwenye performance yake kuwavalisha madancers wake brandi ya mtu mwingine ambaye hahusiki kabisa na michongo ambayo wewe unafanya, hujawahi hata kukutana naye, alafu unampromote kwa sababu Harmonize ni brand. Kuwavalisha dancers wake nguo za We The Best za DJ Khaled ni kama vile ana brand DJ Khaled for no reason, hamlipi. Yaani DJ Khaled hamlipi Harmonize wala hajui kama huko kuna mtu anamrepresent Tanzania. Kwa hiyo Harmonize takiwa tu awavalishe wale madancers wake nguo plain ambazo hazina logo za mtu, ni kama vile unamfanyia mtu biashara, unamtangazia mtu biashara wakati hakuna unachokipata. Kwa hiyo watu wamesema kwamba Harmonize takiwa azingatie sana brand yake. Hata haya majezi anayoyavaa yanayoandikwa Nike na nini atakiwi kuvaa kwa sababu Nike haimlipi. Anavaa jezi anaenda gym zimeandikwa Adidas, anaposti kwenye mitandao yake ya kijamii nguo zimeandikwa Adidas au Nike, hawamlipi. Inakuwaje unavaa vitu kama hivyo bro wakati ulipwi? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho watu wamekinotice, na hata katika show yake wale dancers waliovaa ile We The Best kiukweli ilikuwa ni aibu, kwa sababu DJ Khaled don't know you, don't even care, alafu umevalisha wa madancers wako nguo zake bila kupata maslahi yoyote. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ni ignorance, ni kutokujua kwamba yeye ana brandi kubwa na hapaswi kufanya vitu kama vile. Anatakiwa awe mchumi, awe na roho kubwa kidogo kwenye vitu kama hivi, yani awe anakaza kwamba okay, maana tunamuonaga Mwijaku huaga hajalipwa na jezi Simba zimeandikwa, kuna ubalozi ule wa Mo kwenye jezi za Simba, lakini unakuta Mwijaku ile jezi anaipindua, anaivaa mbele nyuma nyuma mbele. Kwa lengo gani? Hawezi akaonyesha ile brand kwa sababu ile brand haimlipi. Huyo ni Mwijaku. Huyo ni Mwijaku. Ni mshabiki mkereketwa wa Simba, lakini jezi ya Simba akivaa anaigeuzaga mbele nyuma nyuma mbele. Kwa lengo gani? Kuepusha ile brand ile ya kubeti pale mbele huwa haijamlipa, kwa hiyo hawezi akaivaa kuipromoti. Akivaa tu Mwijaku anaona kwamba atakuwa anaipromoti, kwa hiyo anaigeuzia nyuma kwa lengo hilo tu, kuikwepesha ile brand. So huyo ni Mwijaku tu yuko aware. Sasa Harmonize inakuwaje? Ni kama vile amewaangusha sana watu ambao wanafuatilia hivi vitu kwa ukaribu. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.